Mizani ya Wiki tukitathmini hali halisi maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi. Watu wameanza kutoroka makwao kwa kuhofia usalama wao. Je, hali itathibitiwa vipi? Kutufanikishia mjadala wa leo tuko naye Mohamed Abdullahi ambaye ni mtaalamu wa masuala ya usalama. Alikuwa akitangaza miaka ya nyuma, alikuwa mtangazaji wa BBC na hapa pia alitangaza mambo mengi sana tu kuhusu Somalia, usalama na masuala mengi. Ana historia ndefu kuhusu eneo hili, atakuwa akitueleza mengi zaidi, uelewa wake wa mambo ambayo yanaendelea sasa hivi. Shukran sana kwa kuwa nasi. Na Mwendo wa Mbijiwe si mgeni katika macho yako. Alikuwa mwanajeshi, sasa hivi ni mtaalamu wa masuala ya usalama. Atakuwa akitueleza kwa kuwa wanaohusika sasa ni wanajeshi, kinachoendelea haswa sasa hivi ni nini? Watakuwa akitueleza mengi zaidi, lakini Hamza Yusuf yuko tayari kutupambia hali halisi maeneo ya Mandera ambapo vita kati ya wanajeshi wa Somalia na National Army SNA na wale wa Jubaland vimezua taharuki mpakani mwa Kenya na Somalia. Sekta muhimu kama vile biashara na elimu zimeathirika pakubwa. Wenyeji wa eneo hilo wanaiomba serikali kutoa mwelekeo kuhusu hali ilivyo, kwani wanadai wanajeshi hao bado hawajarejea taifa lao. Kwa mengi zaidi, huyu hapa mwanahabari wetu Hamza Yusuf na mengi zaidi.
Na muda mfupi uliopita viongozi kutoka kaunti ya Mandera, hasa wanasiasa akiongozwa na gavana wa eneo hilo Ali Roba, wamekuwa wamezungumzia yanayoendelea katika kaunti ya Mandera. Baadhi ya mambo ambayo wametaja ni kwamba wamesikitishwa kifo ambayo iliweza kutokana na hali ambayo inaendelea katika eneo hilo baada ya wanajeshi kutoka Jubaland na wale ambao wanajulikana kama Somali National Army kumenyana wiki moja iliyopita, hali ambayo imesababisha taharuki kubwa katika eneo la Mandera. Unavyojua mtazamaji, biashara zimefungwa katika eneo hilo. Wanafunzi wengi hawako wameenda shule siku mbili siku tatu zilizopita kufuatia mashambulizi ambayo yalikuwa yakitokea katika eneo hilo. Hata hivyo biashara nyingi hazikuwa zimefunguliwa kama nilivyokueleza, ni kwamba hali ya taharuki bado imetanda katika eneo la Mandera, japo vyombo vya usalama na wale ambao tumeweza kuzungumza nao wamesema kwamba hali iko shwari, lakini ukizungumza na wenyeji, ukisema na wananchi ambao wanatoka katika kaunti ya Mandera, wanaelezea wasiwasi wao. Swali kubwa ambalo wanajiuliza ni kwa nini vita hivi vimeweza kuletwa karibu na mpaka wa Kenya na Somalia. Kwa nini vita hivi havikuweza kutokea katika maeneo ya taifa la Somalia? Kwa sababu jeshi mbili ambao wanazozana ni kutoka taifa hilo la Somalia, jeshi la Jubaland na wale ambao wanajulikana kama Somali National Army. Tuliweza kuzungumza na wananchi ambao ni wakazi wa taifa hili la Kenya, hasa border point 1 ambapo ni kaunti ya Mandera.
Nimekuja kwa town kutafutia chakula kwa tumbo yangu na kitu ya kukula asubuhi. Baada ya kitambo ifike mwendo wa saa 4, marisasi na maguruneti na mabomu, mimi sijui ma sound kubwa kushinda risasi tunasikia. Nyumba upande za Bulahawa zinawaka moto, zinachomeka.
Watoto wetu yote wamekufa pande hii, wamemaliza nyumba yetu. Hiyo serikali tumefanyia sisi hivi. Sasa tunaenda wapi? Kama Kenya tumefanya sisi hivi. Sasa tunaenda wapi?
Serikali ya Rais Farmajo au serikali ya Somalia, hasa wale wanajulikana kama federal government, wanadai serikali ya Kenya kuficha waziri wa usalama wa Jubaland anayejulikana kama Abdirashid Janan. Tarehe 28 mwezi Januari mwaka huu, Janan anadaiwa kwamba alihepa gereza moja katika mji wa Mogadishu baada ya serikali ya Somalia kumtia mbaroni kufuatia madai ya mauaji ambayo yalikuwa yametokea miaka za hapo awali. Hata hivyo hali hiyo imeweza kusababisha au Janan ameweza kutoroka gereza hilo na kuja kujificha katika mji wa Mandera. Madai ambao mara nyingi serikali ya Somalia wanasema kwamba wanafuatilia suala hilo na wamekuja kukita kambi katika mji wa Balad Hawa ambao ni mpaka wa Kenya na Somalia kuja kumtafuta Janan katika mji wa Mandera. Mara moja au mara mbili au madai yanajitokeza kwamba serikali ya Somalia hasa wale wanajeshi wa taifa la Somalia walikuwa wamejaribu kufanya au jaribio la kutaka kumtafuta na kufanya operesheni katika mji wa Mandera, lakini Kwa upande huu, kwa kuwa kuna ile kambi kubwa ya jeshi, inadaiwa kwamba hali hiyo imeweza kusababisha sintofahamu kati ya jeshi hizi mbili, na hata hivyo wanajeshi wa Somalia hawakuweza kuingia mji wa Mandera kuja kumtafuta Abdirashid Janan ambaye anadaiwa ni waziri wa usalama wa Jubaland.
Don't want to be involved in a war between the national government of Somalia and federal government of Somalia and Jubaland. I think there is some bad blood between themselves, and I think we are been hosting fugitives, and we want to demand from our country, our country, Kenya, to safeguard the interests of the people and the safety of the people of Kenya.
We welcome the agreement between our President Uhuru Kenyatta and President of Somalia Farmajo on the de-escalation of the tension between the two warring factions along Kenya-Somalia border. As Northeastern leaders and being immediate neighbors with Somalia, we believe we can add value and remain committed to being part of the national security and strategic interest of our country.
Hakuna kiongozi au taifa la bara la Afrika limejitokeza kufikia sasa ili kuweza kupatanisha Rais Abdullahi Farmajo na Ahmed Madobe wa eneo la Somalia. Ulimwengu unatizama kwa darubini kali kuona hali ambayo itatokea katika eneo la Somalia, kwa sababu wanajeshi wa taifa la Somalia au Somali National Army wameapa kumkamata na kumrudisha gerezani Abdirashid Janan ambaye ni waziri wa usalama wa eneo la Jubaland. Ahmed Madobe akiongoza serikali ya Jubaland amesema kwamba hilo halitafanyika na atahakikisha kwamba ataweza kumlinda waziri wa usalama wa Jubaland, jambo ambalo bila shaka wa Kenya na pia taifa la Somalia pia Afrika nzima au ulimwengu unatizama hali itakavyokuwa.
Shukran sana Hamza Yusuf akiwa maeneo ya Garissa, amekuwa akifuatilia taarifa hii kutoka maeneo ya Mandera. Sasa hivi tupate tathmini kamili kutoka kwa wageni wetu. Mohamed Abdullahi, je, kama taifa la Kenya tumejipata hapa vipi? Tueleze historia ya haya yote ambayo tunayashuhudia Mandera, Jubaland na Somalia.
Zubeda, asante kwa kunialika. Na niko hapa na mwenzangu Mbijiwe, pengine yeye pia atachangia. Historia ni ndefu, lakini bila ya kwenda mbali sana, tuanzie pale majeshi ya Kenya yalipoingia Somalia. Pengine tupatie background nzuri tuweze kutathmini mambo. Ni kwamba mwaka 2011 ndio majeshi ya Kenya yaliingia huko kama miaka 7-8 iliyopita, na walipoingia pale Somalia walisaidiwa na majeshi ya Jubaland yanayoongozwa na huyu Ahmed Madobe, kiongozi wa hapo. Kwa hiyo kumekuwa na uhusiano mzuri na huyo bwana amefanya bidii kuwa na uhusiano mzuri na Kenya. Kama unavyofahamu, Kenya yeyote ambaye yuko katika mpaka huo ambao una urefu wa kilomita 1000 ambaye na hukumu hiyo area hiyo, na hiyo area imeshikiliwa kwa sehemu kubwa na Al-Shabaab, isipokuwa mji wa Mogadishu na miji michache tu. Kwa hiyo kuna uhusiano huo, jambo la kwanza. Hiyo ni kitu kimoja, kipengee kimoja. Kipengee kingine ni kwamba kuna Al-Shabaab ambao wameshikilia eneo kubwa, lakini hilo halihusiki sasa hivi. Jambo lingine ni kwamba Ahmed Madobe alichaguliwa mwaka jana katika uchaguzi ambao ulileta utatanishi mkubwa sana, na serikali ya Somalia inayoongozwa na huyu bwana Farmajo akasema kwamba hawatambui hiyo serikali. Na vile vile mashirika mengi ya kimataifa pia yalisema hayatambui, lakini Ahmed yuko pale na ana uwezo wake na majeshi yake. Halafu kuna kipengele kingine ambacho ni kwamba kuna uchaguzi mkuu utakaofanyika nchini Somalia mwakani, na kuna tetesi kwamba serikali ya Somalia inafanya bidii kudhibiti mikoa, kwa sababu hao ndio watachagua rais, ndio wataleta wajumbe. Umeona? Alafu pengine tuzungumze kwa njia nyingine, ni kwamba kuna makundi ambayo ni kabila moja na rais wa Somalia ambaye yenyewe yametaka kila wakati kuteka mji wa Kismayo. Huu sasa ni ukabila. Na walikuwa wanasema wao ndio walikuwa na haki, siku hizi hawajafanya mambo hayo kwa muda mrefu. Sasa tukirudia nyuma, kuna huyu bwana Janan. Huyu bwana Janan kwa ukabila yuko kabila moja na rais wa Somalia. Lakini yeye anatoka katika eneo la Gedo ambalo ni jirani na Mandera. Unaona? Huyu jamaa anatoka katika mikoa ya kati asili yake.
Sasa yeye huyu bwana Janan amekosana na serikali ya Somalia. Alipotoka yeye ni waziri katika serikali ya Jubaland, na yeye ni mtu anatoka sehemu za Gedo ambayo ni inapakana na Mandera. Umeelewa hapo kidogo? Sasa alipotoka pale akaenda Mogadishu, alikamatwa. Alikamatwa kwamba alifanya jinai katika miaka ya nyuma. Lakini huo ni vile wanavyosema serikali. Lakini yeye na wale watu wa jumla ambao wanamuunga mkono wanasema hivi kwamba la, hakukamatwa kwa sababu hiyo, ni kwa sababu hawataki ashirikiane na serikali ya Jubaland. Na hiyo ni kisingizio tu. Kama watu wamefanya jinai Somalia, wako wengi ambao walifanya makuu kuliko huyu bwana, mbona hawakamatwi? Huyu bwana sasa hakuja Mandera, alikamatwa, lakini kwa njia alizotumia sijui aliweza kuepuka kwenye nini?
Kwenye jela.
Kwenye jela. Akaenda mpaka Kismayo. Huko akaenda kaandaa vita. Akaja na majeshi, wakaja mpaka hapo karibu na Mandera. Kuna mahali panaitwa Border Point, anafahamu mjue vizuri sana, one. Hapo ndio ilikuwa kambi kubwa nafikiri ya majeshi ya nchi ya Kenya. Nimesahau jambo lingine. Majeshi ya Somalia nayo yalikuwa yamekwisha kuja kitambo hapo Bulahawa. Na walikuwa wanasema hivi kwamba wataenda kushambulia mji mmoja ambao unaitwa Buale ambao umeshikiliwa kati ya Kismayo na tuseme Mandera, upande wa Somalia, kwamba wataenda kushambulia huo na kutoa katika mikono ya Al-Shabaab. Haya majeshi yalikuwepo hapo. Lakini huyu jamaa naye alikuwa waziri ya ndani, alienda akajitayarisha, akaja na wanajeshi, akaja hapo. Unaona? Mashambulizi yao hayakufanikiwa. Walishindwa. Majeshi ya Somalia inaonekana kwamba walikaa ngumu, wenyewe ndio actually waliwashambulia hawa kabla hawajawashambulia wale majeshi wa Janan, huyu Abdirashid Janan aliyokuja hapo. Janan maana yake ni kwamba ni general, eh? Sasa hivyo ndio historia ilivyo. Sasa pale mpakani kama hapa Kenyatta Avenue, upande huo wa hoteli ile iko hapa karibu yetu, sitataja kwa sababu ya matangazo ya kibiashara. Hapo ni upande mwingine wa Kenyatta Avenue, sio? Na hapo tulivyo. Ni hapo na hapo. Au ni karibu zaidi kuliko hapo. Hata mtu ukimuita ataitikia tu, ukipiga kwa sauti ndogo tu. Ni barabara ndogo tu inapita. Kwa sababu chochote kinachotokea pale kama vita sio vigumu kwamba kinaweza kuja kikaingia mpaka upande mwingine. Kwa hiyo hiyo pengine nimejaribu kueleza na mwenzangu hapo Bwana Mijiwe pengine anaweza kueleza zaidi.
Narudi kwako utueleze, kwa sababu wengi wanaangalia wanauliza sasa haya yote yanatuhusu vipi? Ikiwa kwamba sasa watu wanajihisi kwamba hawako salama katika ardhi yao, inatuhusu vipi kama taifa? Tunaingilia wapi katika swala hili na tunaweza kujinusuru vipi? Twende mapumziko mafupi sana kisha